Kwanza huyu bwana amepishana na Fadlu. Hawa hawaja kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo ni watu wawili tofauti. Fadlu ana mbinu zake, yule ana mbinu zake. Mgunda kama kawaida, mbinu zake unazijua na wewe bwana anazijua. Mechi ya leo tunashinda, tena ushindi mkubwa tu. Tunazidi kwenda juu. Ila bado tunarudi kwa Kayoko. Unajua mimi tukizungumza kile inaingia Kayoko. Yaani bado ni kila nikizungumza naona anaingia. Kwa sababu gani? Ile mechi, unajua kuna mechi ambayo unafungwa, unasema kweli hapa nimefungwa uwezo, hapa kweli uwezo mdogo. Ila kuna mechi unajua kabisa mtu ndo kaamua maamuzi.
Kwa hiyo nyewe mnakufa na Kayoko hadi sasa.
Kwani wewe unaoneje? Wewe mwenyewe kama wewe kama wewe mwenyewe. Watu wa Yanga ndio wanajua mpira, kwambia mwanangu yule unataka kazingua. Yaani watu wanajua mpira kabisa wanakuambia yule kazingua. Kwa hiyo akatupotezea mwendo, lakini Mungu ni mwaminifu. Mechi inayokuja atalipiza, tuna imani atalipiza hiyo mechi ya raundi ya pili ambayo tunategemea sasa hiyo. Sasa hivi tuna gap la pointi hizi 5. Na yeye hatujajua atadondosha, sasa tujue kwamba lini atadondosha.
Sasa nyewe mnataka alipize Kayoko na kati mumtaki.
Sio Kayoko, sisi tunaisha kwa mpira. Mbona mechi ya siku ile ni 2-1 au umesahau? Zile ilikuwa mechi ilikuwa ni 2. Ile ya nje ile nimeingiza ile. Yaani nimeingiza ile goli. Hebu nisikilize, ngoja nikusikize kwa makini. Zile penalty mbili ni magoli. Ile ilikuwa nje ambayo kipa alitemea nje ikarudishwa ndani. Baada ya kuwa kona jamaa akaiacha ikachezwa. Ile ilikuwa ni kona, tuwekee na ile. Kwa hiyo mechi ilikuwa ni 2 2-1.
Moja. Kwa hiyo magoli yatahesabiwa lini?
Yaani si tayari ishapita, ndio nakueleza. Kwa sisi tunakuwa tunajua ilikuwa ni 2-1. Mpumbavu, yule mpumbavu ndio kaamua akasema iwe Yanga ashinde. Uone baada ya goli akacheka.
Sasa nyewe mnahesabuje na kati magoli ubao unasoma 1-0?
Si kwa mimi lakini mimi najua ni 2-1. Nyinyi jueni Simba kafungwa goli hili.
1-0.
Ndio hivyo. Baada kufanya fieta anacheka. Ule bwana kanikuta sasa hivi namjua Mungu. Kwa zamani ule bwana yule. Kwa kweli mimi nigombana naye. Wewe unafanya mfano makusudi kabisa, makusudi.
Ungeruka tu.
Siwezi tena sasa hivi. Sasa hivi siwezi. Mimi sasa hivi nikulalamika tu. Hivi kama leo unajua uwanja nimezunguka mara tatu naomba. Hey, kama sasa ndo kazi yangu niliyopewa.
Sasa ushirikina huo.
Sio ushirikina, kumuomba Mungu ni ushirikina wewe bwana wewe.
Sasa unazungukaje uwanja?
Hebu omba msamaha bwana wewe. Mimi nazungumza huku namuomba Mungu, nazunguka naomba Mungu.
Sasa ungesimama tu hata hapa au ukasimama ndani.
Kuhakikisha Simba ishinde.
Kwa nini uzunguke?
Kila maombi yana utaratibu wake, kila mtu ana utaratibu wake. Utaratibu wangu ni kuzunguka uwanja nimuombe Mungu. Basi ndio utaratibu wangu. Haya mambo ya kushirikina unayatia wewe sasa hayo. Mungu hapendi shiriki. Na Yanga Afrika kile kilichofanya siku ile, unajua Yanga bwana, wewe nikueleze kitu. Ile timu ya ajabu kweli kweli. Hivyo mwako unaga Yanga ujue. Unajua kwa nini wanakunywa supu? Wewe hujajua kwa sababu gani?
Kwa nini? Mimi sijui.
Alafu nyinyi mnaenda kumla msiwahoje. Kwa nini nyinyi mnakunywa supu tu kila siku? Ina maana mbona mpiki hata ugali au ubwabwa tukala? Yaani wao ni supu tu, ni supu tu. Wewe huja kuuliza. Yaani wewe siku moja mwambie hivi, muulize Ally Kamwe, kwa nini nyinyi ni supu tu?
Haya, tuambie kwa nini ni supu.
Ndio na mimi nakwambia, siku zote mkimuoja Ally Kamwe, muulize kwa nini nyinyi kila siku ni supu tu? Ina maana hamna hata chai.
Kiuliza nakwambia amemfunga mtani.
Bwana wewe bado hujanielewa swali langu. Wewe ukikutana naye muulize hivi, mbona nyinyi kila siku ni supu tu? Mbona msipike hata chai? Hata chai ya maziwa? Hata soda tu tunywe. Kwa nini ni supu tu? Alafu utakuja kuniletea jibu.
Sasa wewe ndio tuambie sasa.
Mimi sisemi leo. Ila nawaambia nyie, wewe mwambie nyie ni waandishi. Nyie ni waandishi. Alafu nyie waandishi bwana siku hizi bwana si mnakuwa mnafeli watu. Vitu kama hivyo ndio mnamuuliza, hebu Ally Kamwe tuambie. Mbona nyie kila siku supu tu, shida ni nini? Mnaongea watu hawa?
Wao sasa ni utaratibu wao wamejiwekea wale wanataka ushindi lazima wapige supu.
Kwamba kila na walijua. Sasa angalia. Walitayarisha magudulia na ile mikate migumu. Ile mikate umekuona ndio mkate mgumu viko hivi. Wamevijaza na kachumbari pamoja na nani subiri sasa, wamekatakata na pilipili nyingi ndoo. Yaani mechi ni kesho ila leo wameandaa zile pilipili. Wamejuaje kwamba tunafungwa?
Ile wanakunyoga na chapati.
Ngoja. Wamejuaje?
Walijiamini na timu yao.
Nyinyi watoto wadogo nyie bana. Watoto watoto wadogo tuache mambo yapite. Tuombe mechi ya leo tushinde basi.
Wewe sasa ndio tuambie sasa.
Hii ya leo tuache.
Wewe mchungaji bana.
Wewe si mchungaji?
Nitaibua mambo mengine. Wewe hivi tuache haya yapite.
Kwa sababu wewe unajua mpaka rohoni.
Hii mechi ishe salama. Mbona hii mechi ifanyeje? Iishe salama. Baada ya hapo mambo mengine tutajua huko mbele.
Wasipoambiwa sasa hivi, mkikutana nao tena wakiwabonda, wanaenda kunywa supu tena.
Hapo hilo swala kwa mbona hebu achana nalo. Mimi nishakueleza. Nishakwambia hivi hii imeshikia mwisho. Mimi nishakwambia mimi nitasafiri mpaka nje ya nchi. Safari mimi nitaenda Togo mimi kama mimi. Mimi sitaendaga Togo. Mimi sikusema mimi nitasafiri. Leo siku sitasafiri. Safari mimi naenda Togo. Alafu safari tena kwa sababu wao wana tabia kumloga mpaka referee. Anapoteza maamuzi au anafanya makusudi.
Alirogo.
Bwana ndio tuache hayo mambo bwana.
Sio akili yake.
Tuache hayo mambo bwana, tuache.
Sio akili yake. Tabia mambo ya rohoni.
Wewe mtu anacheka, alivyocheka na mwenyewe anakuambia nilisikia mwili ndo unapumua. Mwili ulikuwa mzito.
Wewe Yanga Afrika mchezoni. Yeye anakuambia baada ya kufunga ile goli, aliona mwili umekuwa mwepesi kweli kweli, uko kwa mzito.
Kayoko hiyo.
Kwani siku ile alilala.
Alizungumza mwenyewe?
Mwenyewe, mimi sinaongea naye yule bwana, anakuambia mwili uko mzito siku. Mimi nilimpigia simu nikamwambia niambie tuko wawili hapa. Hivi niambie ulitumwa au wewe tu maamuzi yako au vikao vile vya usiku? Akaniambia ndugu yangu, hapa nina mambo mengi nitakusema. Ila la kwanza anasema nilikuwa mzito, mwili ulikuwa mzito. Anasema baada ya kufunga ile goli nikasikia, akasema nikasema mzigo wa mauti wa Yanga Afrika hao. Sasa Afrika msi wachekea hawa. Kwa sababu hii nafasi tuliyopata ya pili wenyewe walifurahi kweli kweli. Ya tatu wamefurahi sana safari nafasi ya nne. Kwa hiyo hawa ndio kuwavalia njuga. Hawa sio kuwachekea. Narudia mwaka kipindi kile ambacho Tambwe amefunga goli la mkono. Unakumbuka eh? Sasa wale washabiki kwa kipindi kile unajua walikuwa na akili timamu wale bwana. Isiwe tabu watu wakanunua vile viti vile. Ujinga ule wa kujirudia tena. Sasa eti mmetufungwa eti wanacheka wanarudia tena wale wajinga.
Wewe uko uwanjani.
Kwa hiyo nilikuwepo tena, nilikuwa nakuja line hivi.
Tuko shule.
Hivi umechukua shule? Hivi unajua kwa mwaka gani ile mwaka?
Mimi niko shule 16.
16 ndio ulikuwa shule. Basi sasa Tambwe kaona isiwe tabu. Huu mpira umekuja. Bwana akausindikiza bwana. Goli. Wana Simba akaangaliana. Huu ni upumbavu. Mnasemeje jamani? Hapa hamna mechi haichezeki. Kama ile mechi ya FC Lipopo na nani? Na Mazembe ya juzi. Wale waona wamebeba wamepata goli, watu wakaona sio tabu, wakaanza kung'oa vile viti. Vurugu mpira kuchezwa. Kwa sababu juzi hizi mechi zinachukua hisia za watu. Watu wengine wanasafiri kutoka mbali wanakuja. Watu wengine mpaka wamefariki hii mechi ya juzi. Kwa ajili ya mpumbavu mtu huyu mmoja. Kwa hiyo yote tujue yote, tumuombe Mungu, haya yameshapita.
Na nyinyi simtumie zile mbinu. Mmefunga mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne.
Haya yashapita. Haya yashapita. Sisi tunachomuomba.
Ila inayokuja unasemaje mchungaji?
Nasema hivi, haya yashapita.
Inayokuja sasa.
Sasa warudie tena trip inayokuja.
Hii mechi ambayo tutarudiana.
Hii warudie tena wafanye. Na mimi nawaagiza warudie tena.
Hawatoboi.
Na kwamba warudie tena.
Kile kile ambacho amekifanya.
Wamekifanya wakirudie tena.
Wamweke Kayoko unaonaje?
Huyo huyo achezeshe hiyo mechi.
Huyo huyo Kayoko.
Mchawi mpe mwanao. Huyo huyo tunampa achezeshe mechi hiyo hiyo.
Sisi tunahifadhi hivi.
Kwamba bwana TFF bwana anacheza mechi ya leo yule yule wa tarehe.
Kila watu tunahifadhi.
Tunaomba huyo achezeshe hiyo mechi.
Kayoko aje tena.
Achezeshe.
Hatoboi.
Bwana sijasema toboi. Nasema aje achezeshe hiyo mechi tarehe hiyo. Asipewe mwingine. Asipewe yule bwana dada nani yule? Si Rukia si nani? Si yule Gajige. Pe huyo huyo. Bwana wewe siku ile bwana uliwaua hao watu. Leo filimbi hii hapa. Mechi ya Gabi chezesha tena.
Shughuli.
Kwa hiyo sisi wana Simba
Mpongeze basi Gamondi basi.
nani? Nani?
Mpongeze Gamondi, tumalize interview. Mpongeze Gamondi.
Ga?
Gamondi.
Kwa sababu ipi?
Sasa amefunga mara nne mfululizo.
Nani?
Gamondi. Amecheza finali kombe la shirikisho, sasa wapo klabu bingwa peke yao. Nyinyi mpo shirikisho. Mpongeze.
Mimi siwezi kumpongeza kutokana na nini ujue? Ngoja sikiliza kwa makini. Nitakupa sababu. Kwa nini mimi Yanga siwezi kwa support. Kwanza, kitu cha kwanza. Mengine bwana tuseme bwana, tuseme anaanza kuleta kesi.
Sema wewe si mchungaji
Sasa
Wewe sema tu.
bwana.
nyinyi mlisababisha siku na Jibinga yuko ndani. Tuliweka ndani siku ile, unakumbuka nyinyi. Nyinyi ndio mlisababisha mambo haya. Basi mimi sitaki bwana.
Funguka basi mpongeze, basi tumalize basi.
Sasa Yanga kwa nini mkoa msitui, kwa nini sasa hivi spidi imepungua? Kwa nini hamjajua?
Spidi ya uwanjani.
Mbona sasa hivi wakimbii? Hamjajua sababu ni nini?
Mambo yanabadilika, si msimu inabadilika.
Basi ndio hivyo msimu inabadilika.
Lakini yule Boka na spidi.
Waendelee kunywa supu tu. Wenye akili washaelewa.
Ile spidi ya Boka vipi?
Washaelewa. Kwa sababu watu washawastukia, kwa nini mnakimbia sana? Ile mechi na wale nani wale Bezdadi waliomba watu wapimwe. Kama mnakumbuka. Kwa sababu wale ni watu wa mpira waliona hii sio kawaida. Watu wawekewe vipimo. Basi mshajua basi.
Kuna vitu vya ziada mchungaji.
Supu watakuwa wanakunywa supu.
Ile supu. Ile supu ina vitu.
Akaambia bwana watu kwa nini wasipimwe?
Sio supu ya kawaida. Wewe ushakuja
Inawezekana supu kali sana.
Supu anakunywa mashabiki.
Sasa hivi inawezekana supu hawanywi. Mbona sasa hivi wamedrop wakimbii?
mashabiki ndio wanakunywa supu. Ushakunywa ile supu mchungaji? Ile supu ushakunywa?
Nini?
Ile supu.
Mimi supu sio kunywa. Wale wachai wale unaweza ukanywa hapo ukachanganyikiwa bure. Bwana asanteni sana, Mungu awabariki.
Shukrani.
Asanteni sana.